Kwingineko, wafugaji katika kaunti ya Laikipia wamelalamikia matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa usalama wakati wa operesheni ya kuondoa katika ranchi ya ADC Mutara, licha ya kusema walikuwa wamekubali kuondoka kwa amani. Wafugaji hao wamesema kuwa operesheni hiyo imewaacha na hasara na huzuni kubwa.
Mamia ya wafugaji katika kaunti ya Laikipia wanalalamikia matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa usalama wakati wa operesheni ya kuwaondoa katika shamba la ADC Mutara, licha ya kusema kuwa walikuwa tayari kuondoka kwa amani. Wafugaji hawa wanadai kuwa baadhi ya wenzao waliumia, mifugo kutawanyika na nyumba zao za manyata kuharibiwa kwenye operesheni hiyo.
Na sisi tunazungumzia hasara yenye imetuletea kwa muda ya wiki moja saa hii. Kuna mapikipiki karibu 8 imekanyangwa hapa, kuna mbuzi imeshukuliwa isiyokuwa hata na idadi yenye imeshukuliwa. Na sisi tunazungumzia hata na hiyo, kuna polisi karibu watatu wako ndani ya hiyo kifaru. Kifaru inaletwa kwa ADC na hakuna mtu yenye tumeua. Na kuna kijana hata juzi alipigwa risasi ya mkono, hakuna hatua ilichukuliwa. Na sisi tunakuja kuzungumzia hapa kusema kwani sisi sio watu wa Laikipia na sio watu wa Kenya.
Wanasema walikuwa wameanza kuondoa mifugo wao baada ya kuarifiwa kuhusu uhamishaji katika ardhi hiyo yenye ekari 63,000 inayosimamiwa na ADC.
Tumehama, tumefukuzwa na ni ukame tu imefanya tukuje tukalisha hapa hivi. Sisi hatuchukui shamba ya serikali kwa lazima ama hatusemi tuchukue kwa nguvu. Hapana.
Sasa sisi hatuna shida na ADC ya kuchukua shamba ya ADC. Hapana, sisi tumekuja hapa kulisha, kutafuta malisho ya nyasi. Hatuwezi kuchukua shamba ya ADC. Tulikuja hata kuongea na wana ADC, atupe shamba tukomboe nyasi. Alafu wakati mvua sasa inanyesha sisi tunatoka.
Akizungumza na TV47 kwa njia ya simu, naibu kamishna wa Laikipia Magharibi David Bowen alisema baadhi ya wafugaji walileta vurugu baada ya kuambiwa waondoke ADC ili kupisha ukarabati wa shamba hilo lenye ekari 63,000. Geoffrey Ondieki, TV47.